Na ni lazima abiria wavae barakoa, kwa sababu kama hatutasisitiziana na hili, vyombo vya habari vikapeleke elimu hii kwa umma, tuelewane. Ni jukumu la kila mmoja kulinda afya yake, lakini pia ni wajibu kumlinda mtu mwingine, hasa kwenye tishio la ugonjwa wa maambukizi ambao tayari serikali imeshautangaza kama huu, kwa sababu sasa hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Ukikiuka, maana yake umevunja sheria na ni kosa la jinai. Hilo halina tofauti na kusudia kuua kokote kwingine. Kuhusiana na stendi, kila stendi iwe na ndoo za kutosha kwenye maeneo muhimu ya kuingilia na kutoka, za maji tiririka na sabuni. Pale Mfaranyaki pasiwe pakubeba abiria hata kidogo, kwa sababu sasa kuna hatari nyingine, nimepita nimeiona. Kituo cha mafuta kile, kukitokea shida yoyote na palivyo pafinyu, tutapata maafa makubwa. Imani yangu, na hii ndiyo asili ya kazi yangu, ninaamini zaidi katika kukinga kuliko kubweteka halafu litokee uanze kutibu. Gharama ni kubwa. Na abiria ni marufuku kusimama upande wa kituo kile cha mafuta, ni marufuku. Sasa kama kutatokea na msafirishaji anafikiri anataka kuchukua abiria kule, hatua zinaeleweka, lakini abiria ni marufuku kusimama kwa vyovyote vile, kwa sababu hakuna kuchukua abiria pale, ni kushusha. La kufunga mikanda abiria na level seat. La kwanza ambalo ni la msingi, kwanza tuzingatie sheria. Tuzingatie sheria kwa sababu uwezekano wa maambukizi kama tutarundika watu itakuwa ni changamoto. Mishikaki hilo halina mjadala. Hili la kofia kwa abiria, sheria inataka anayepanda chombo cha moto kilicho wazi ajikinge kwa kuvaa kofia. Haya magonjwa yanatulazimisha tuongeze usimamizi kama serikali. Tukiterereka, maana yake hatujatimiza wajibu